Taarifa kutoka nchini Marekani, Rais Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa Republican kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba, ambapo watawania kwa awamu ya pili. Kwenye hotuba yake amesema amekubali uteuzi huo kwa moyo wa shukrani na matumaini makubwa, huku akiongeza kuwa uchaguzi ujao ni muhimu zaidi katika historia ya nchi. Akizungumza kuhusu coronavirus, rais huyo amesisitiza wataushinda mlipuko huo, akisema Marekani itakuwa na chanjo hadi kufikia mwisho wa mwaka huu au hata mapema zaidi. Pia amemzungumzia mpinzani wake Joe Biden na kusema kuwa sio mkombozi wa Marekani na akipewa nafasi ataiangamiza nchi hiyo. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Marekani. Na hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa updates na taarifa mbalimbali. Taarifa kutoka nchini Marekani, Rais Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa Republican kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba, ambapo watawania kwa awamu ya pili. Kwenye hotuba yake amesema amekubali uteuzi huo kwa moyo wa shukrani na matumaini makubwa, huku akiongeza kuwa uchaguzi ujao ni muhimu zaidi katika historia ya nchi. Akizungumza kuhusu coronavirus, rais huyo amesisitiza wataushinda mlipuko huo, akisema Marekani itakuwa na chanjo hadi kufikia mwisho wa mwaka huu au hata mapema zaidi. Pia amemzungumzia mpinzani wake Joe Biden na kusema kuwa sio mkombozi wa Marekani na akipewa nafasi ataiangamiza nchi hiyo. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Marekani. Na hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa updates na taarifa mbalimbali.